Kweli maisha ninayoishi mimi na mke wangu ni maisha yenye furaha na amani.
Nyie ndio vidudu mtu mwenyewe. Ulikuwa unataka kumwambia nini mume wangu? Unadhani nakuogopa? Sikuogopi. Ya kwangu niachie mimi, ya kwako baki nayo. Umenielewa? Piga magoti bwana, tua ndio hiyo. Weka mkono chini. Nakwambia wewe leo utanibeba na ndoo mgongoni chende.
Umekuwa trekta sasa hivi.
Kiukweli mwanamke kunyanyasika na mwanaume hiyo kawaida kabisa, imeshazoeleka, lakini sio mwanaume kunyanyasika na mwanamke, hicho kitu hamna.
Maneno yametapakaa kila kona. Kaka, unapigwa na mkeo.
Kwanza mpaka huyo mwanamke anakuja anakupiga, wewe unamwangalia tu eh? Nafanya kazi nzito, kazi ngumu, lakini tatizo kula.
Hivi nikuulize jambo, wewe ndivyo ulivyokuwa unaishi na mume wako alipokuwa ndio ulikuwa unamfanya hivyo, unamfanyisha mikazi migumu kama punda, kufagia, kuosha vyombo, kulima, ala mpaka nampigisha magoti kwenye barabara mbele ya watu wote.
Lakini kweli inaonekana kama bushoke.
Mbona umekuja hivyo na kuuliza?
Mama, mkanye mwanao Sada, sijui Sadi huyo. Tena mkanye mwanao, kitakachokuja kumkuta atakuja kujuta.
Nimekusikia lakini sio kawaida yako.
Hey. Mkanye mama, atakuja kuumia.
Kwani kafanya nini?
Na mkanye mama.
Na nimekusikia bwana.
Hey, ngoma ikivuma sana. Mwisho wake nini?
Pasuka.
Utajua mwenyewe.
Mambo ni mazito. Yeah! Kwani kuna nini? Eh? Mwanangu. Kwani kuna nini baba? Sadi. Sadi. Mwanangu. Kwani kuna nini? Eh? Vipi, mbona umekuja hivyo kijana?
Usiniulize mbona nimekuja hivyo. Mkanye mwanao, la sivyo atakuja kujuta.
Nini wewe? Eh? Nini? Vipi? Ha? Unataka kuniulia mwanangu? Vipi? Ha? Kuna nini kwa? Hmm?
Mke wangu Zai.
Abe mume wangu.
Hivi una agenda gani na wewe kijana Sefu? Maana siku hizi naona mpo karibu karibu naye sana yani.
Mume wangu, hebu acha wivu. Yule mtoto mdogo mimi nafanya naye nini labda?
Mtoto? Na upala wote ule mtoto? Mke wangu Zai, naomba uniambie ukweli.
Sasa hivi.
Salamu, karibu.
Asante. Asante sana. Dazai.
Oh. Karibu.
Hivi leo hujapika mandazi?
Hamna, sijapika leo.
Haya.
Si umeona? Yaani amefika macho yote kwako. Mimi si nilikwambia?
Mume wangu, yule mtoto mdogo wala hajui lolote.
Mtoto mdogo eh?
Bi Maria.
Jamani mwanangu Sadi.
Afadhali nimekuona.
Habari za siku.
Sawa, shikamoo.
Marhaba, ujambo.
Jambo.
Jamani Sadi mwanangu, umekuwa hivyo, umekuwa mbaba.
Nimekuwa.
Jamani umekuwa sana.
Ila mama, mimi nina maagizo.
Maagizo gani Sadi, na kutoka wapi?
Nimeagizwa na Mzee Bondo. Mzee Bondo anasema yeye kwamba anakupenda. Afu anataka jioni muonane ili muweze.
Mtoto mdogo anaeleza mimi baba kishenzi shenzi kipumbavu hapa.
Sasa Mzee Bondo anakupenda sasa mimi.
Wewe acha ujinga wewe mtoto mdogo. Anampenda nani mshenzi mkubwa, mwangalie kwanza, una hata adabu wewe mtoto mdogo anaeleza mimi ujinga wewe. Mtoto
Mtoto kizuri.
Hivi mpenzi wangu, hivi unafahamu kama mke wa mtu ni sumu?
Naam. Nafahamu sana kama mke wa mtu ni sumu, lakini nikiweka maziwa inakata.
Ila mpenzi, unajua yule sefu mnayemtumia, sijui ajielewi.
Naam. Kile ni kifaa chetu na kiaminia, ila wakati mwingine mwezi ukiwa mchanga ndio hivyo anaweza kuharibu mambo. Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani. Embe dodo, embe dodo, limelala.
Odi dada Bimkongo.
Karibu, karibu ndugu yangu, karibu.
Asante, naona umejipumzisha hapa.
Ndugu yangu, nimetulia mwenzako, nimejishibia ugali wangu, nimeshiba, niko hapa nimetulia nyumbani kwangu, sina hata wasiwasi. Karibu dada.
Asante. Ila sasa mimi kilichonileta hapa, nimekuja kukuuliza mwanao Sadi kapatwa na nini?
Sadi huyu mwanangu mimi?
Ndio.
Sadi hana matatizo, yuko vizuri mbona?
Ndio nimekuja uongee naye. Maana da
yamekuwa hayo.
Ndio.
Mama, Nakuona uko na mke wa Mzee Bondo.
Oh, mwanangu. Kaja kunitembelea mdogo wangu.
Naomba uishie hapo hapo. Tena naomba usinizoee. Hivi wewe Sadi nikufanyaje wewe? Eh? Sitaki kusikia maneno yako hayo machafu hayo. Yaani naomba usinizoee. Tena naomba usinizoee.
Mzee Bondo anakupenda. Mzee Bondo anakupenda.
Lakini tunajua huu mwezi mchanga.
We, Bimkongo, tafadhali sana. Yaani tena naomba uniache. Naomba uniache. Kama uko kitu kimoja na mtoto wako useme eti nimwache mwezi mchanga.
Yamekuwa hayo.
Ndio, naomba ukae na mtoto wako muelekeze. Sitaki.
Lizi.
Be mama.
Mimi natoka. Sawa. Ila sasa mchana nitakaporudi nikute umepika.
Sawa mama.
Haya, baadaye.
Haya.
Naona wifi yangu leo umeamka mapema mwenyewe unaosha vyombo.
Ndio wifi yangu, si unajua sasa hivi nina mambo mengi sana.
Haya, hebu niambie, mama yupo?
Mama katoka asubuhi sana.
Jamani mama na yeye kwa kuzurula.
Sawa, lakini wifi, kuna jambo nataka nikuulize. Nasikia tu unatembea na Mzee Bondo. Ni ya kweli haya?
Hivi yule mzee mimi nimpeleke wapi kwa mfano?
Mimi nimesikia tu maneno watu wanasema, nikaona ni vema nikuulize wewe mwenyewe.
Maneno hayo wifi yangu wala yasikuumize.
Haya, lisemwalo lipo, kama alipo laja.
Ila dada, mimi nimekuja. Ujio wangu ni katika lile lile swala. Nadhani kama vile vile ulivyozungumza, najua limeisha, au wewe unasemaje?
Ni kweli mdogo wangu, lakini wao wananilazimisha mimi kurithiwa, ila mimi aka sitawakubalia kabisa.
Mbona mambo mengine rahisi? Alafu mama, mimi nimekwambia olewa na Mzee Bondo ili kuepusha kulisiwa.
We Sadi wewe. Hivi wanataka nikufanyaje wewe? Mbona unanifuatafuta na maneno wewe? Toka hapa. Sitaki hata kukuona na maneno yako machafu machafu.
Haya, mimi nakwambia olewa na Mzee Bondo. Lakini Mzee Bondo
Akikuoa ndio vizuri.
Kwenda. Kwenda zako na maneno yako machafu hayo.
Hivi dada, mimi nataka nikuulize. Hivi huyu mzee Bondo mwenyewe anaomzungumzia ni huyu mzee wa hapa juu huyu?
Ndio, ndio huyo huyo mzee.
Haya dada yangu, mimi ngoja nikuache kidogo.
Haya kaka.
Haya.